Katika harakati za kuwaokoa wanaume wanaodai kudhulumiwa na wake wao, mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume huhakikisha kuwa wanaume hao wameokolewa. Lakini leo Nderitu alijipata pabaya alipokusanya watu kwenda kumwokoa Francis Ndung'u akidai kuwa anazuiliwa na mkewe, kumbe mwenyewe amekuwa akipokea matibabu nyumbani tangu aanze kuugua mwezi Novemba mwaka jana. Mashirima Kapombe ana taarifa zaidi.
Asubuhi na mapema nyumbani kwa Francis Ndung'u, naye alipata wageni aliyokuwa hajawapangia. Wageni hawa aidha hawakuwa na subra ya kubisha hodi na walijaribu kila namna ya kuingia kwa wenyewe. Na jamaa huyu ndiye aliyefaulu kupata njia na kuwakaribisha wenzake pasipo kwake. Kizaazaa hiki chote kilisababishwa na mwenyekiti wa maendeleo ya wanaume Nderitu Njoka na mwanamke huyu anayedai kuwa na biashara moja na Francis. Wawili hawa walidai kuwa Francis alikuwa anazuiliwa na mkewe nyumbani.
Na huyu mwanaume ameanza kugojeka mwezi wa 10 na akaanza kutoa ulimi akijiumauma. Alafu akaenda hospitali, amepimwa kila mahali, amepimwa na Dr. Buya na hana ugonjwa hata kidogo. Ametolewa hata maji kichwa, hata kwa mgongo, na si mgonjwa hata kidogo.
Lakini mamake Francis alipotoka ndani ya nyumba, vita vilianza kati yake na mwanamke huyo anayedai kufanya biashara naye, na maneno yaliyosemwa hayakuwa ya kufurahisha. Majirani walitazama tu kana kwamba ilikuwa mchezo wa kuigiza asubuhi na mapema, na ilibidi maafisa wa polisi kuingilia kati na kujaribu kutatua mzozo uliokuweko. Na ikaibuka kuwa Francis amekuwa akiugua tangu Novemba mwaka jana na alikuwa akipokea matibabu kutoka nyumbani. Daktari wake alikuwepo kutoa thibitisho, lakini Njoka hakukubali kushindwa.
We don't trust this doctor.
Naye alibebwa juu juu na maafisa wa polisi na kuondolewa, huku majirani wakirejea nyumbani. Mashirima Kapombe, KTN Leo.